Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuletea update hii bwana, hii leo inahusiana na tukio la kifo cha msanii kutoka kule South Africa ambaye anakwenda kwa jina la Costa Titch. Bwana Costa Titch tunafahamu kabisa kwamba ni msanii ambaye alipata umaarufu kwa muda mfupi tu. Mnamo tokea mwaka 2017 ndo alianza rasmi kuimba, akawa msanii wa kuimba. Before hapo alikuwa ni msanii wa, alikuwa ni dancer, yani alikuwa ni dancer, alikuwa kwenye industry ya entertainment lakini kwenye upande wa dancing. Lakini mnamo mwaka 2017 akafanya maamuzi ya kuwa msanii wa kuimba sasa kama artist kabisa, mwimbaji na rapper, ambapo siku kadhaa kadri ya siku zinavyozidi kwenda akapata umaarufu, na hiyo ni baada ya kuachia baadhi ya track ambazo zilitrend na zikamweka katika ramani kama celebrity kule South Africa. So amedondoka bwana akiwa stejini ana perform huko South, lakini akapoteza uhai hapo hapo, na sababu ambayo inayosemekana kwamba kama nilivyokuelezea katika video zilizopita, sababu ambayo imefanya kifo au imepelekea kifo cha Costa Titch ni kwamba ni kifafa, na ndio maana ukiangalia zile video zinaonyesha kabisa kwamba jamaa alikuwa anatetemeka miguu baada ya kudondoka. Aliteleza mara ya kwanza, inasemekana kwamba aliishiwa nguvu, aliteleza, alikuwa anajisikia vibaya, and then baada ya hapo akanyanyuka kwa sapoti ya dansa wake, and then akasogea pembeni upande wa kulia wa jukwaa, akawa amesimama. Track zilikuwa zinapigwa, yani kwa kuna nyimbo ambayo ilikuwa inapigwa and then wakabadilisha wimbo wakaweka wimbo mwingine, alafu pale ndipo akashindwa kuendelea kuperform, akadondoka mpaka chini, na hapo ndipo alipopoteza uhai. Lakini haikuwa ghafla hivyo, ni kwamba alionekana pia akiwa anatetemeka miguu kama inavyoonekana katika baadhi ya video ambazo nimekuwekea, alikuwa anatetemeka miguu and then watu ndo wakaja wakampa msaada wa kumpeleka backstage, kumpa huduma ya kwanza na kumpeleka hospitali, na ndo huko pia tukapata taarifa zikasambaa kwamba amefariki. So hizo ndizo moment za mwisho kabisa za msanii Costa Titch kutoka South Africa, jinsi mambo yalivyokuwa. Lakini tukirudi kwenye point bwana, kuhusiana na Costa Titch ni kwamba kuna huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin Brown ambaye alitabiri kifo cha Costa Titch, lakini hii tabiri yake ni kwamba haikupataga attention. Unaona? Haikupataga attention before, lakini sasa hivi baada tu ya kifo cha Costa Titch ndio imepata attention. Umeona? Hii ni sio kwa mara ya kwanza, ni kwamba ilisha kutokea pia kwa AKA. Unaona? Ilishawahi kutokea pia mpaka kwa AKA, na yeye pia bwana walishatabiri kitu kama hicho. Unaona? Walishatabiri kitu kama hicho kwamba Costa Titch walishatabiri kwamba AKA atakuja kupigwa risasi na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kiukweli bwana watu wengi sana walishaona kabisa kwamba mambo yatakuwa namna gani vipi. Waliona tu kama ni utani na nini, lakini mwisho wa siku yakaja yakatokea kweli, na baada ya tukio kutokea ndipo zile tweets zikaanza kusambaa mitandaoni kwamba dai bwana, kuna mtu alishatabirigi hii issue way back. Umeona? Sasa wengi wanahisi kama vile ni kweli kuna mtu kweli alitabiri kuhusiana kwa upande wa Costa Titch. Sasa kuna watu wanahisi kwamba vile ni kweli, lakini kuna wengine wanaona kabisa kwamba hii bwana ni editing, watu wameedit na vitu vingine kama hivyo. Lakini ngoja tusome tu hivyo hivyo, kwa sababu sisi wenyewe pia tumelifuatilia ili swala bado hatujaligundua kama kweli mtu alitabiri na aliiweka hii post kama hapa tarehe inavyosema kwamba ilikuwa ni Disemba 21 mwaka 2022 au ni editing. Bwana, lakini kwa mujibu wa hii posti ya huyu Kelvin Brown, ambapo posti hii bwana imekuwa ikisambaa sana huko mitandaoni, hususan huko Facebook bwana, imesambaa mno. Bwana, hii posti bwana ya huyu mtu anaitwa Kelvin Brown, ni jamaa hivi amevaa kofia ya kaki na t-shirt ya mikono mirefu nyeusi akiwa ameangalia chini, yani sura yake haionekani. Alafu hii posti ameiweka mnamo Disemba 21 mwaka 2021, mwaka 2022 sorry. Alafu akaandika hapa chini kwamba South African musician Costa Titch is going to die on Saturday. Bwana, unaona ametaja mpaka siku, yani ni siku ya Jumamosi, kwamba msanii wa Afrika Kusini Costa Titch atafariki mnamo siku ya Jumamosi. He will be collapsing on stage.
atazimia stejini at the Ultra Music Concert at Expo Center in Johannesburg. Unaona, atazimia stejini huko ametaja mpaka ukumbi wenyewe na mji kabisa kwamba ni ukumbi unakwenda kwa jina la Expo Center huko Johannesburg. The Big Flexer, hiyo ni moja kati ya nickname au sifa ambazo alikuwa anapewa kutokana na ngoma ambazo alikuwa anaimba Big Flexer, bwana na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba The Big Flexer star had a history of epilepsy. Akiwa hapa ameelezea kwamba huyu jamaa alikuwa ana historia ya kuwa na ugonjwa wa kifafa. Unaona, kwa hiyo ni kwamba ni 100% kwamba jamaa kumbe kweli Costa Tich alikuwa na hiyo historia ya kusumbuliwa na ugonjwa huo wa kifafa. Kwa hiyo hapa jamaa akasema kwamba alikuwa anasumbuliwa na alikuwa na historia ya kuwa na ugonjwa wa kifafa and it's feared strobing lights on the stage triggered seizures. Wakiwa wanamaanisha kwamba ni zile taa za stejini zile, unajua kabisa kwamba watu wasanii wakiwa na perform kuna zile taa zile za kucheza cheza nini, unajua sasa zile taa ndo zinauaga zinasababishaga zinachochea, yani zina trigger hicho kifafa. Yani zile taa zinasaidia, zile pia ni moja kati ya vichochezi vya ugonjwa huu mtu kumfika, yani aanze kutetemeka na nini, yani awe na aanze ku undertake hizo symptoms za kifafa. So ni kwamba kifafa hiki huyu jamaa ametabiri hivyo kwamba atafariki kwa kuzimia stejini huko Johannesburg, bwana, na sababu ni kifafa kutokana na zile taa ambazo zilikuwa zinacheza pale stejini. Umeona, mark my words, akaandika hivyo kwamba mark my words, yani mkumbuke maneno yangu. Umeona, ameweka kwenye mabano. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya posti ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni. Umeona, tumepita mpaka Facebook kwenyewe kwenda kuangalia. Umeona? Aha, tumepita kwenda kuangalia kuhusiana na hiyo issue bwana, ambapo watu ni wengi sana kiukweli wameposti kuhusiana na hilo swala. Watu wengi sana pia wamereact kuhusiana na hiyo issue ya huyu jamaa aliyekuja kucomment, aliyekuja kuweka hiyo posti kwamba akiwa anatabiri kwamba Costa Tich atafariki hiyo siku na vitu vingine kama hivyo. Ni mambo yamekuwa ni mengi kiukweli, na ni vitu ambavyo vinatia simanzi. Kuna watu wanaona kabisa kwamba hizi issue hizi ni editing. Ngoja tucheke hapa baadhi ya comment za wadau wanazungumziaje hili swala la huyu mtu ambaye alitabiri, wanadai kwamba alitabiri. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Joshua Karume amesema kwamba hiyo ni editing. Acheni kabisa huyu jamaa bwana aliyeposti ameedit. Kuna mtu hapa anasema bwana, hiyo sio edit kweli, maana watu wa Facebook hawaaminiki. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hiyo kizungu ya he will collapsing on stage inaonyesha kabisa ni mambo fulani hivi ya uongo. Okay, kwa mtu hapa anasema hiyo ni editing. Kuna mtu anasema bwana, kiukweli hao watu wa Facebook hawajaigi kushindwa kitu. Kwa mtu mwingine anasema hizo ni editing. So watu wengi sana wameona kabisa kwamba kwa karne hii hakuna mtu ambaye anaweza kutabiri vitu ambavyo vinakuja huko mbele. Umeona? Kwa karne hii sijui kama wapo wachache. Umeona? Na hawawezi wakaenda kutabiri vitu Facebook. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wanaona kabisa kwamba hii michongo ya Facebook ni editing. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli hawa watu, maana ilisha kutokeaga kwa AKA. Kuna mtu pia alisema, alishawekaga posti zamani akidai kwamba AKA atafariki na nini na nini na nini, yani kama alitabiri na kweli akatokea vile vile. Na hii pia kwa Costa Tich naye pia kuna mtu tena amejitokeza Facebook. Unahisi kwamba ni kweli au unahisi ni editing? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.